1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kwenye benchi la ufundi la Simba kuna mtu mmoja raia wa Tunisia anaitwa Adel Zrane. Huyu ni mtaalamu wa mazoezi ya viungo na kuweka fiti mwili. Ana leseni ya juu ya ukocha kwenye eneo hilo inayotambulika na shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya UEFA, lakini ana elimu ya ngazi ya shahada ya uzamivu PhD ya masuala ya viungo na lishe. Alianza kuitumikia Simba mwanzoni mwa msimu pindi ilipokuwa kwenye kambi ya maandalizi kule nchini Uturuki baada ya kupendekezwa na kocha Mbelgiji Patrick Aussems ambaye kwa wakati huo ndiye aliyekuwa anaanza kazi akirithi mikoba ya kocha Pierre Kante. Jukumu lake kuu ndani ya Simba ni kuhakikisha wachezaji wa timu hiyo wanakuwa fiti muda wote, yaani muda wote wa msimu, ili waweze kumudu mfumo na mbinu za benchi la ufundi kwenye mechi za mashindano mbalimbali wanazoshiriki. Ndiye ambaye amekuwa akiandaa na kusimamia programu zote za kujenga stamina, pumzi na ufiti kwa wachezaji, lakini pia amekuwa ndio msimamizi mkuu wa masuala ya lishe kwa wachezaji wa Simba. Mbali na hayo, Zrane amekuwa akikusanya video za kila mechi ambayo Simba inacheza kisha kuzituma kwenye jopo la wataalamu wa viungo lililopo Ujerumani ambalo humrudishia ripoti ya ufanisi wa wachezaji mmoja mmoja kikosini, ambapo amekuwa akitumia ripoti hiyo kuimarisha nyota wa Simba kwenye mchezo unaofuata.
Mohamed Hussein Chama Clatous Jonas Mkude mwana.
Katika kipindi kama hichi, ukikaa chini na ukatafakari, ndio utagundua kuwa kuna faida ya kuwa na wataalamu wabobezi kama Zrane kwenye benchi la ufundi mbali na uwepo wa kocha mkuu. Katika ratiba ngumu ya kucheza mechi nyingi za ligi kuu kwa wakati mfupi, huku wachezaji wakionekana kuwa na hangover kutokana na kusafiri kwa muda mrefu na kushindwa kupumzika, na muda mwingine hupumzika chini ya masaa 48. Simba imepoteza michezo kadhaa ikiwemo ile dhidi ya Kagera Sugar, lakini hapana shaka kwamba Zrane ametimiza majukumu yake vizuri na amewajenga vyema wachezaji wa Simba kwa ufiti na stamina hadi wakaweza kupata matokeo kwenye mechi hizo zinazoonekana awali kuwa wangepoteza kutokana na kutopata muda wa kutosha wa kupumzika. Ni shujaa asiyeimbwa, lakini anachangia kwa kiasi kikubwa kurahisisha kazi ya Aussems na benchi lake la ufundi kuonekana rahisi na nyepesi kutokana na jinsi anavyotimiza vyema majukumu yake. Kwa nini Zrane hapewi sifa? Jibu ni moja tu, ni kwamba mashabiki na vyombo vya habari vimekuwa vikishabikia watu ambao wanaonekana, lakini kwa watu ambao hawaonekani mara nyingi huwa hawapewi nafasi ya kusikika. Na hii ndio sababu ya hata Zrane kutojulikana vizuri. Lakini kama unaichunguza vizuri klabu ya Simba na wachezaji wake wanaonekana kuwa fiti kwa kiasi kikubwa, yaani anayetoka moto na anayeingia ni moto. Kwa soka la Tanzania, mkuu wa benchi la ufundi anaitwa kocha mkuu kwa sababu mara kwa mara anahusika na masuala ya ufundi tu, lakini kwa nchi nyingi timu zinakuwa na meneja, kwa maana kocha anakuwa na majukumu mengi zaidi ya yale ya ufundi. Adel Zrane ni ishara tosha ya maana ya kuwa na benchi pana la ufundi kwa sababu linapunguza majukumu kwa kocha mkuu ambaye atapata muda wa kutosha kushughulikia masuala ya mbinu na kuandaa mpango wa mechi, huku majukumu mengine yakibakia kwa jopo la makocha na wataalamu wanaofanya nao kazi. Kwa bahati mbaya, ukiondoa Simba hakuna klabu nyingine nchini ambayo ina mtaalamu kama Zrane, na ndiyo maana hivi sasa tunaona utofauti mkubwa. Ni vyema tukamtumia Zrane kama chachu ya mabadiliko kwenye klabu zetu na kuzishawishi ziajiri wataalamu sahihi na wa kutosha kwenye mabenchi yao ya ufundi, kwani mfumo wa soka la kisasa unataka hivyo. Hatuwezi kufanikiwa kimataifa kama tuna mabenchi ya ufundi yenye watu 7 au 6. Wenzetu mabenchi yao ya ufundi yana watu hadi 40. Tuamke usingizini.